Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na shughuli atakazofanya ni uzinduzi wa programu ya vijana. Na tumekuwa tukiongea sana kuhusu youth kuingia kwenye agriculture. Wapo vijana mbalimbali ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kilimo katika maeneo mbalimbali. Wako walioko shambani, wako walioko kwenye soko, wako walioko kwenye kuongeza thamani mazao ya kilimo. Hii ndio dhana tunayoiongelea kwenye mfumo wetu wa Block Farm ambao tumeanza kuuandaa sasa hivi katika nchi yetu, na tutakuwa na jumla ya block farm zenye ukubwa wa ekari 69,000 kufika mwisho wa mwaka huu wa fedha, ambao vijana wengi watagaiwa blocks na watamilikishwa ardhi, na block farm hizo zitakuwa na teknolojia ya kisasa. Tutakuwa na incubation center kubwa iko Bihawana ambayo italink na incubation center zilizoko zingine katika nchi yetu kwa ajili ya kuwapa fursa vijana. Kwa hiyo tumejipangaje? Serikali mmeona ya Rais Samia Suluhu Hassan ameonyesha utashi wa kisiasa, lakini kuwekezaji wa fedha. Mwaka huu tunawekeza fedha nyingi sana, na miongoni mwa shughuli atakazozifanya safari hii Mheshimiwa Rais atazindua, atashuhudia utiaji wa mikataba ya miradi ya umwagiliaji, atashuhudia skimu kubwa ya uzinduzi wa ruzuku ya mbolea. Nia na madhumuni ya Wizara ya Kilimo ni kupunguza gharama za uzalishaji na kuongeza tija. Kwa hiyo hivi vitu haviwezi kupatikana kwa jina la Roho Mtakatifu. It needs investment. Na sisi ndiko tunakoelekea. Tunaamini kwa mwendo huu ulioko wa serikali 1030 is attainable, inawezekana kabisa. Watanzania sio wavivu. Watanzania sio kwamba wanataka waishi kwenye umaskini. Wanachohitaji Watanzania ni kusaidiwa kufanyiwa yale wajibu wao wanatimiza. Wanaenda shambani. Mmeona wanaenda shambani usiku mchana mpaka jioni. Wanalima, lakini hawapati tija wanayostahili. Hawapati tija kwa sababu hawana fedha. Kwa ni jukumu la serikali, kodi tunazokusanya, mama kaamua zingine ziende kusaidia kutatua hizo changamoto za pembejeo, uwekaji wa mifumo ya umwagiliaji. Lakini tuna promote vijana wengi. Hii nchi ni ya vijana.